Nitakuletea dalili za awali za menopause. Tunapoongelea menopause kwa Kiswahili ni kipindi ambacho mwanamke anapoteza uwezo wake wa kupata hedhi na pengine hawezi kubeba mimba kabisa kutokana na mabadiliko ya homoni ya uzazi kupungua, ambayo hapa tunaongelea estrogeni na progesterone, na mara nyingi kwa kawaida hutokea kati ya miaka 45 mpaka 55. Lakini pia wengi ukifuatilia takwimu, wengi miaka 36 tu wameshafunga siku zao. Sasa nimeshaelezea kwenye video zilizopita inakuwaje hii, kwa nini wengi wanafunga mapema, lakini leo nitakuelezea dalili za mwanamke ambaye amefunga, dalili za mwanzo za menopause. Ukiona dalili hizi, basi wewe mama unaelekea kufunga siku zako. Kama utakuwa na swali lolote, basi utaweza kuuliza. Dalili namba moja inayoonyesha kwamba unaenda kufunga siku zako, kwanza ni hedhi kubadilika. Hedhi, ukiona mabadiliko ya kwenye hedhi ambayo sio kawaida ulivyozoea, kwanza inachelewa, lakini pia kuja mapema au pengine kutoweka kabisa kwa muda, basi jua hedhi yako imeanza kufunga taratibu. Hiyo ni indicator inayokuonyesha kwamba ndugu yangu, hedhi, uwezo wako wa kuzaa umeanza kupotea. Lakini namba mbili, joto ghafla. Unahisi joto kali mwilini hata kama mazingira sio ya moto, unasikia yani joto linakuwa linaongezeka ghafla, basi ndugu yangu inaweza ikawa ni dalili za mwanzo zinazoonyesha kwamba umeenda kufunga siku zako. Lakini pia kutokwa na jasho jingi usiku, wengi wamekuwa wakitokwa na jasho jingi usiku. Ukiona dalili hii pia unaenda kufunga siku zako, unaenda kwenye menopause, unaenda kupoteza uwezo wako wa kuweza kuzaa. Lakini pia mabadiliko ya hisia, wengi unakuta wana hasira, wengi wana huzuni, au ni wengi wanakuwa na stresi, na hii ndio sababu kubwa. Sasa kitaalamu mara nyingi homoni zinapobadilika, ndio maana hata ukiangalia mwanamke ambayo moja ya dalili zinazoonyesha kwamba homoni za mwanamke zimebadilika ni pale hisia zake zinapobadilika, anapokuwa na hasira, anapokuwa na huzuni, anapokuwa na msongo wa mawazo, kwa sababu homoni zako kuwa sawa wenyewe ni tiba. Tiba namba moja mwanamke ni homoni zako kuweza kuwa sawa. Lakini pia dalili nyingine tunasema ni kukosa usingizi vizuri. Unaona mara nyingi usingizi ulikuwa unalala kabisa, unajiachia, unalala vizuri, lakini sasa hivi unaona unakosa usingizi vizuri, usingizi hauji vizuri, basi jua kwamba umeanza kuingia kwenye dalili zinazoonesha kwamba unaenda kufunga siku zako. Lakini pia kufungua hamu ya tendo la ndoa. Wengi sasa hapo wanakuuliza, dokta, mimi nimeshafunga siku zangu lakini sina hamu ya tendo la ndoa, shida nini? Ukiona hivyo hamu inaanza kupotea, ina maana homoni zako zinabadilika. Kinachosababisha uweze kuwa na hamu ya tendo la ndoa ni homoni. Sasa homoni ikitokea zimebadilika, utaanza kukosa ile hamu ya tendo la ndoa moja kwa moja. Kwa hiyo ukiona dalili hizo ukiwa kwenye range ya hiyo miaka nimekuelekeza 45 mpaka 55 mpaka 55, basi jua ndugu yangu upo kwenye hatari ya kufunga siku zako. Lakini pia uke wako kuwa mkavu, kuwasha wakati wa tendo la ndoa, hizo ni dalili nyingine ambazo zinaonesha kwamba zinazokuonesha kwamba umeingia kwenye menopause moja kwa moja. Kwa hiyo hakikisha unajiandaa kwa ajili ya hayo mazingira. Kumbukumbu au makini kupungua. Wanawake wengi unakuta anaanza kuruzi kumbukumbu, anaweza kukuta ana kitu amekishikilia mkononi, lakini hicho kitu alichokishikilia unakuta hakikumbuki kama anacho. Lakini pia umakini unakuwa unapungua mara kwa mara. Ukiona dalili hizo pia jua kwamba unaingia kwenye kufunga siku zako. Lakini pia tunasema kupungua au kuongezeka kwa uzito ghafla bila sababu ya wazi. Utaona amepungua ghafla. Akipungua ghafla au kuongezeka ghafla, hii inatokana na mshtuo wa zile homoni ambao zimebadilika, kwa sababu homoni zikibadilika ghafla lazima iwepo changes kwenye mwili wa mwanamke moja kwa moja. Kwa hiyo unaweza ukanenepa ukapungua ghafla, usishtuke, hiyo ni dalili mojawapo inayoonyesha kwamba una changamoto ya unaenda kwenye kufunga siku zako. Lakini pia kuna nyingine, ngozi kubadilika, unahisi ngozi yako imekuwa kavu, nywele kuzofika au pengine kunyonyoka, unakuta nywele zinaanza kunyonyoka, usishtuke, hiyo ni dalili ya mwanzo inayoonyesha kwamba unaenda kwenye kufunga siku zako. Hizo ni dalili ambazo ukiwa nazo wewe mama, basi jua unaenda sasa Unaenda kupita kwenye kipindi fulani. Lakini pia dalili hizi nyingine huwa zinaletwa kwa sababu ya homoni zako kuvurugika, kushindwa hujapata mwongozo mzuri wa milo, lakini na mazoezi ya kufanya. Ndio maana wengi unakuta wanapata maumivu ya mgongo, wengi anapata maumivu chini ya kitovu, vurugu zinakuwa nyingi. Lakini ukipata lishe na mwongozo mzuri, kuna dalili nyingi hapa hautazipata kabisa, utapata dalili chochote. Kwa nini? Kwa sababu kinga yako ya mwili inakuwa iko strong zaidi. Tuambie wewe ulipokuwa unafunga siku zako, ni dalili zipi ulizozipata, na kama kuna dalili yoyote mbaya, ndugu yangu, wasiliana na Dr. Jimmy leo ili uweze kupata msaada zaidi. Kama ni mara ya kwanza kufuatia channel yetu, basi usahau kusubscribe, comment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata dondoo za kiafya tunazozituma kila siku. Karibu na Mungu apate kukubariki.